Habari, naamini uko salama. Somo la leo tutakwenda kufanya mazoezi ya sauti ya kwanza, na mazoezi haya tutayafanya katika mipaka ya sauti ya kwanza. Ni vizuri sana kufanya mazoezi katika mipaka ya sauti yako. Kwa hiyo somo hili la leo tutafanya mazoezi kwa sauti ya kwanza ndani ya mipaka ya sauti ya kwanza, na hii ni sehemu ya kwanza katika somo hili. Faida ya somo hili utakayoipata ni kuongeza mpaka wako, mpaka wa sauti yako. Kumbuka kwamba tuliona kwamba sauti ya kwanza wanaanzia C3 mpaka C6. Hapo unaweza kukuta ni noti nyingi sana ziko hapo, ni octave kama 4, na octave moja inakuwa imebeba noti 7 7, japokuwa inaweza kawa 8 kwa sababu kwa ile do ambayo inakuwa ya chini na ya juu. Kwa hiyo octave moja inakuwa na noti hizo 7 7, unahesabu ya pili tena 7, ya tatu 7 7. Kwa hiyo ni vizuri kufanya mazoezi katika mipaka ya sauti. Sasa leo tutaanza tutumia do re mi fa so. Do re mi fa so zile ni nzuri sana kufanya mazoezi. Do, unavuta pumzi, unaanza kufanya mazoezi. Do re mi fa sol la ti do. Hiyo ni octave ya kwanza tumemaliza, tunaenda octave ya pili. Do re mi fa sol. Kwa sababu wewe ni sauti ya kwanza huko utafika. Huko utafika. Sasa tunarudia tena ili zoezi la octave mbili zenye noti 10 10 14. Kumbuka kwamba hili zoezi linakupa uwezo wa kutanua mipaka yako ya sauti. Pengine ulikuwa unakomea tu octave moja zile noti 7. Sasa ukiendelea kufanya utajikuta unapiga zote 14. Tunaenda tena 1 2, twende. Tunaanza octave ya pili. Fanya hili zoezi, utakuja kuona manufaa yake. Fanya hili zoezi, sauti ya kwanza. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki.